Malaria umetajwa kupungua kutoka asilimia 19 miaka ya nyuma hadi kufikia asilimia 9.8 mwaka 2012 hapa nchini, ingawa hali hiyo inaonyesha kuwa bado si nzuri.
Uendeshaji wake pia pale.
Takwimu hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam na Rais wa Chama cha Udhibiti wa Mbu kwa Nchi za Afrika, Profesa Charles Mbogo, alipokuwa akizungumzia malengo ya mkutano wa mwaka wa siku 3 unaoendelea jijini Dar es Salaam, ambao umelenga kubadilishana uzoefu wa nchi hizo katika kukabiliana na ugonjwa huo, ambapo wamesema malaria inaua takribani watu milioni 1 kwa mwaka na ni asilimia kubwa ya vifo ikiwa inatokea barani Afrika. Profesa Mbogo amesema mbali na ugonjwa huo, yapo magonjwa mengine ambayo yanawakabili wakazi wa nchi za Afrika, ukiwemo homa ya manjano, ambapo Tanzania imefanikiwa kuudhibiti kwa kiasi kikubwa, pamoja na homa ya bonde la ufa ambayo iliikumba Tanzania miaka ya nyuma.
All the African researchers and scientists meeting to discuss about malaria met in South Africa, in Durban, in South Africa. At that meeting, there were more than 3,000 scientists from all over the world. And it is at that particular meeting that we launched the Pan-African Mosquito Control Association.
Afrika tumeona kwamba kuna kupungua kwa kiasi kikubwa sana cha maambukizi ya malaria ambayo yamepungua kwa zaidi ya asilimia 50. Hivyo basi tunaona kwamba Afrika sasa inakwenda katika kiwango kingine cha kuweza kudhibiti malaria, ambapo tunasema kwa Kiswahili kwamba tunataka kuitokomeza hiyo malaria.
This organization, this network of African mosquito control professionals in pursuing the control of diseases that are transmitted by mosquitoes and the nuisance that mosquitoes cause.
Chama cha Udhibiti wa Mbu kwa Nchi za Afrika kilizinduliwa rasmi mwaka 2003 Durban nchini Afrika Kusini, ikitanguliwa na vyama vikubwa vya kupambana na mbu vya nchi za Ulaya EMCA na Marekani AMCA.